Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mbinu inaanzia hapo. Unajua mpira wa miguu unachezwa kwenye mambo makubwa mawili, na nafasi pamoja na muda. Muda gani ambao mchezaji anakuwa kwenye nafasi gani ndio itakayo determine mchezaji afanye nini au timu itengeneze kitu gani.
Naam.
Kagera walivyoingia leo, umemwona Benchikha alikuwa anasifia tactical plan ya Mecky Maxime.
Naam.
Ni kwa sababu Meki jana tulikuwa tunaongea hapa tukasema usalama wa Mecky Maxime upo kwenye kukaba kwenye low block, akae chini kabisa huku aweze kufunga njia za wachezaji wa Simba kufanyaje, kukimbia. Lakini nakumbuka nilitoa tahadhari nikasema pamoja na kuwa atakaa huku bado anatakiwa hao wachezaji wajitoe sana kwenye namna ya concentrate, kwa sababu ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba na Kagera ni vitu viwili tofauti. Lakini unajua wametoka kwenye ile nguvu ya kushindana na timu ambazo zina ubora mkubwa kimbinu. Kwa hiyo bado wana hiyo hali ya kutafsiri mbinu kwa haraka sana na namna ya kutafuta alternative, njia mbadala ili waweze kupata matokeo ya ushindi. Sasa kilichotokea wakati Kagera wanakuwa wengi kwenye eneo lao, idadi ya ushambuliaji ya wachezaji wanaocheza kwenye eneo la ushambuliaji inakuwa imezidiwa na wachezaji ambao wanakuwepo kwenye eneo la ushambuliaji kwa upande wa Simba, yani waamini wa ulinzi kwenye eneo la Kagera Sugar. Sasa ili uweze kuweza kuwafanya Kagera wasijue wanafanya nini, lazima wachezaji ambao sio tabia yao kushambulia, ambao wao hawawatilii sana umakini kwenye kukaba, ndio wawe sehemu ya kushambulia. Yaani ni kama vile Benchikha aliwageuza washambuliaji kwenda kuwapumbaza walinzi, alafu yeye awatumie walinzi kuwa ni sehemu ya washambuliaji. Ndio maana ulikuwa unamuona Kanouté anafanyaje? Anasogea. Ulimuona Kanouté alienda kabakia na kuna mpira mmoja alikuwa ni wa kuutapu in akautapu kama umezidi vipimo. Lakini Che Malone Fondoh anaingia kwenye nafasi na hiyo ameifanya pia. Shomari Kapombe aliingia, Mohamed Hussein pia aliingia.
Aliingia. Na wakati tunaelezea hapo Mwamnyanyi, mara kadhaa kocha Benchikha amekuwa akigusia pia kwamba nafasi zinatengenezwa na yeye pia kama anaona kwamba kwenye eneo la ushambuliaji anahisi kama pia kuna tatizo, kuna mapungufu kwa namna fulani.
Mapungufu.
Labda ndio maana pia kaamua kuja na mtego wa namna hiyo, kuwatumia baadhi ya wachezaji wengine ambao wana uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Sadio Kanouté si mgeni kwenye kufunga, hususan mipira kama hii ya kichwa.
Sasa unajua hapo una vitu viwili. Ukisema eneo la Simba kwenye eneo la ushambuliaji wana changamoto, namba
Sasa hii ni kwa mujibu wa kocha Benchikha kuhusiana.
Nimekuelewa, ndo nataka nikueleweshe kwenye hilo eneo.
Naam. Sawa.
Namba zinazungumza Jean Baleke ndo amefunga magoli mengi. Benchikha anachokizungumzia ni nafasi zinavyotengenezwa na ya magoli ambayo tayari wachezaji wa ushambuliaji wameyafunga. Yaani hakuna uwiano kati ya nafasi zilivyotengenezwa. Kwa mfano leo Simba kama wangekuwa wanatumia nafasi maanake wangeshinda zaidi ya magoli 5. Umenielewa eh? Na mimi kwangu man of the match ni Chalamanda kwa sababu ya jinsi ambavyo alikuwa na uwezo mkubwa wa kuanticipate maeneo gani ambapo mpira washambuliaji wanataka kuupiga. Yaani goli alilofunga John Bocco na goli ambalo amekosa Jean Baleke la kupress ule mpira. Jean Baleke ilikuwa Chalamanda anaona movement. John Bocco anticipation yake ndio imefanya Chalamanda achelewe movement. Ndio maana kama ukienda kuliangalia tena utagundua safu yote ya ulinzi ya Kagera Sugar ilikuwa inaamini ule mpira unamfikia Chalamanda auondoe. Safu ya ushambuliaji ya Simba kuanzia kwa kina Onana, njoo kwa Baleke mwenyewe, njoo kwa Kibu Dennis, alikuwa anaamini ule mpira urudishwa kwa golikipa na unafanyaje, unaondolewa. Lakini John Bocco alianticipate kwamba hawa wanaweza wakafanya makosa wakati wowote ule. Sasa speed reaction ambayo alianzisha John Raphael Bocco kabla ya Chalamanda ndio ilimfanya aweze kuugusa mpira mapema kabla ya Chalamanda. Kwa hiyo Chalamanda kama angetoka naye mapema pia John Bocco angekosa lile goli. Na ndivyo ambavyo ilitokea kwa Jean Baleke. Wakati Jean Baleke anataka kumhesabia Chalamanda, Chalamanda naye akamhesabia Jean Baleke. Kwa hiyo ni ukiangalia goli imefungwa ni kwa sababu ya ushapu wa kiakili wa John Raphael Bocco na kuchelewa kwa Chalamanda. Ila ukiangalia magoli aliyoyafuta Chalamanda ya Jean Baleke unagundua ni timing yake sahihi iliyomfanya Jean Baleke kushindwa kufunga goli. Na Unajua watu kwa mfano wanaweza wakawa wanasema Baleke anakosa magoli, anakosa magoli, si ndio? Lakini ukitafuta position ya Baleke anapokwenda kuja kushambulia, kwanza unatakiwa usifie namna gani ambavyo anakaa kwenye hizo nafasi kwa haraka. Lakini cha pili unaangalia amekosa kwenye eneo gani. Hakuna, mimi nakuhakikishia ungekuwa umeweka golini, sijui kama umeweka Gilbert, hakuna goli gumu kwa maana ya kucheza kudaka.
Kukaa tu hivi ni dake yani. Hiyo haipo hiyo.
Ana mikono.
Au kwa mfano umecheza kwenye eneo la ushambuliaji, hakuna goli gumu kufunga kama 1v1 ambayo iko chini ya mita 1. Yaani mimi nakuja kukufunga goli, golikipa ametoka, tuko mimi na yeye tunatazamana kwa mita 1, kwa sababu amepunguza goli alafu hulioni tena.
Kalipunguza lango.
Kwa hiyo kinachotokea kinafanywaga na Clatous Chota Chama. Anajaribu kukuiba movement alafu adanganye namna hesabu zako za kucheza ku anticipate ili atafute eneo jingine ya kupeleka mpira. Ndio maana Chama ukiwa kwenye hiyo 1v1 hivi anachokifanya anatoa pasi, watu wanafanyaje? Wanafunga kirahisi. Sasa kwa washambuliaji ambao ni wana asili ya kushambulia pasi, wao hawafikirii kuweza kutoa pasi. Angalia kwa mfano ulikuwa unazungumzia kesi ya Che Malone kushindwa kufunga goli. Che Malone kafika pale, akili ya mabeki ikishafika unaona goli hivi, huamini kama unafunga goli kwa timu pinzani. Yaani unaona kama vile hivi mimi hapa natakiwa nifanye kitu gani?
Na alikuwa kwenye engo, na kwenye engo ngumu.
Umeelewa eh?
Naam.
Ni mabeki wachache sana ambao wanaweza wakawa wana hizo instincts za kushambulia na kufunga na kwa sababu kama hivyo beki akiwa namna hiyo, maana yake tafsiri yake ya kwanza ni kwamba aliwahi kucheza pia kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini ukimwangalia Che Malone amefika na muona goalkeeper alikuwa anatafuta mtu wa kumpa ule mpira, kwa sababu kichwani hisia zinamwambia wewe sio mtu wa kufunga nini? Wa kufunga goli. Zile sekunde za kudelay kwamba nisifunge au nimpatie nani hamuoni, tayari kashapoteza accuracy. Haya ni mambo ambayo yanatokea kwenye calculation, kwenye ufahamu kwa sababu ya position ambazo mtu anacheza. Ni sawa sawa na mchezaji kama Mzamiru alivyokuwa Haruna Niyonzima, alivyo Abubakar Sure Boy, anaweza akafika kabisa goli analiona hili hapa, lakini bado anamsubiria mtu mwingine atokee ampe ule mpira afanyaje?
Naam.
Afunge goli, atoe assist. Kwa hiyo kuna nafasi zinaweza kama yani umebadilishwa na hali yako ya uchezaji na nafasi, unakuta wanapata. Ndio maana hata kwenye mipira iliyokufa usiwapatie sana walinzi kuipiga mipira, kwa sababu vipimo vyao mara nyingi vinakadiria kuondoa mpira kwenye eneo la hatari, uwavuke watu wengi ili usirudi kwa haraka.
Naam. Haya, sawa, umetuma maoni yako hapa. Anasema Wambezi malamba mawili, anasema kwa Basieli, Kwa Basieli Simba wafungeni Kagera, wameshawafunga. Bila shaka walituma mapema zaidi. Anasema Wambagaa rangi tatu tu pamoja hadi tamati. Huyu anaitwa Sharifa Mandimu. Lakini Rashidi Cholezo anasema jamani, hapo studio kwema, si tupo salama. Anasema kwamba haya, Abdalla Ebi pia sema kama Mnyanyi, hizi penati kama ndizo, anakumbushia ile swala mlinda mlango Ali Salim pale